WENYEVITI wengi wa Chama cha Mapinduzi hawajui hata kusoma na kuandika, lakini ndio walioteuliwa kuwa viongozi kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu. Leo walishashindwa hata kufanya vikao. WENYEVITI wa Chama cha Mapinduzi wanasubiri tufe, msiba utokee. Siku ya msiba ndio wanaleta matangazo yao kwamba tunawatangazia wananchi, msiachie mifugo inakula mazao yetu. Yaani walishashindwa kuitisha vikao kabisa. Mnisikilize vizuri, yeyote atakayecheza na uchaguzi wa mwaka huu akacheza na uchaguzi wa mwaka kesho atapita bila kupingwa. Ukoo wako watakusahau kama ambavyo mke wa Magufuli amemsahau Magufuli, kama ambavyo watoto wake kina Faraja wamemsahau Magufuli, na wewe watakusahau. Watendaji wa vijiji, watendaji wa kata mliotumwa kuja kuharibu uchaguzi, ninyi mmeajiriwa. Nataka niwatahadharishe, hizo nyumba zenu, familia zenu, maisha yenu hayatakuwa salama, kwa sababu CHADEMA imetumwa na Mungu, ndio chama pekee chenye uwezo wa kuwakomboa Watanzania. Maana CCM Mungu ameikataa mbinguni. Mungu ameikataa mbinguni. Niwatahadharishe, jeshi la polisi leo wako hapa, ninyi hamuwaoni. Wameshakuja, wamevaa nguo za kiraia, wamekaa kwenye maduka, wamekaa kwenye vibotro, wanasikiliza mtoto wa Severina anaongea nini leo. Naomba mnirekodi vizuri. Hatuwezi kukubali mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke atuharibie uchaguzi wa mwaka huu, atuharibie uchaguzi wa mwaka kesho. Atalaaniwa kama alivyolaaniwa baba yao Magufuli aliyeanzisha haya, na atapita bila kupingwa. Leo hii wananchi wa Hasamba, waulizeni wenyeviti wenu wa vitongoji vyote 9, mlima waliouza wamepeleka hela wapi? Inawezekana hamjui kama mlima wenu umeshauzwa wakata hii ya Hasamba, wamepeleka hela wapi? Kwa sababu ni ndugu zetu, msiwachape viboko, kajiandikisheni kwenye daftari la mkazi, mkapige kura mwezi wa 11 ili muwaondoe madarakani, wakaendelee kulima virimbika, wamekula vya kutosha. Yupo na ndugu yao mmoja wanamuitaga Hasunga. Mimi huwa najiuliza kwamba hivi huyu baba kweli ni Mungu amemuita kwenye siasa? Alishindwa kuendelea na kazi benki alipokuwa anafanya kazi, analipwa mshahara. Kweli Hasunga na wito wa kuwa mbunge kwenye jimbo hili? Vwawa tuna mkosi sana, wilaya ya Mbozi tuna mkosi sana. Hatujawahi kupata mbunge anayewajali wananchi. Kazi ya mbunge ni kuwatetea wananchi bungeni na kudai barabara, kudai madaraja, kudai maji, kudai umeme. Alafu mnasema eti CCM mbele kwa mbele, wakati CCM inajulikana ni nyuma kwa nyuma. CCM inajulikana, CCM ni ya viongozi wakubwa wa kitaifa wachache ndio wanakula maisha. Ndio maana mnaona ndugu yenu Hasunga hata alipopewa unaibu waziri wa kilimo alishindwa hata kupunguza bei ya mbolea. Jimbo la Vwawa ni la wakulima tu, hamna biashara hapa. Sisi ni wakulima, tunategemea kilimo. Leo mbolea 75,000 mpaka ifike nyumbani kwako unatumia zaidi ya 100,000. Ilani ya CHADEMA ya mwaka 2020 inasema hivi: serikali ya CHADEMA ikishaundwa itatoa pesa nyingi za ruzuku ili kuweza kupunguza bei.
Bei ya mbolea, wananchi wote waweze kulima wakasomesha watoto wao, maana ajira hamna. Watoto wanasoma leo tuna banana kwenye vilimbika, watoto wanasoma leo ndio bodaboda. Hivyo wewe ulisomesha mtoto ila awe bodaboda? Lakini mimi nataka niwakumbushe watu wa Hasamba, siasa ndio inatupangia maisha haya. Yaani siasa imekupangia bei ya mbolea. Nimemsikia mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Songwe, Neema Ndabila. Bahati nzuri namfahamu vizuri na yeye ananifahamu vizuri. Ninaposema vizuri nimemaanisha, sihitaji kukufafanulia sana. Sasa ni hivi, alisema hivi, hawa wananchi wanaodai baadhi ya vitu havifanyiki kwenye vijiji vyao, kwenye kata zao, kwa nini tusiweke kodi ya shilingi 2,000 kwa kila laini ya simu? Yaani wote mlio na laini ya simu kila mwezi unakatwa shilingi 2,000. Hivi kweli tusemage tuna wabunge? Yaani mkoa wa Songwe tuna mkosi, sijui ni mkosi wa kaputula, sijajua ni mkosi wa sketi, sielewi. Hatujawahi kupata watu wanaotujali, wanaojua maisha yetu, ugumu wa maisha yetu. CCM yote, wakati fulani nikikaa nikitulia, huwa nasema CCM naifananisha na shetani, kwa sababu shetani hana huruma. Shetani akishakukamata kwenye jambo fulani atahakikisha unaishi nalo mpaka unakufa. Chama cha Mapinduzi, wachungaji wameomba, maaskofu wameomba, lakini hawajawahi kubadilika, ila ndio wa kwanza kulisema neno la Mungu. Na Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 7 inasema, alaaniwe mtu yule alitajaye bure jina la Bwana Mungu wake, na Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia alitajaye bure jina lake. Sisi inalitaja jina la Mungu lakini imelaaniwa. Lazima tuzungumze ukweli, na ninaomba wananchi wa Hasamba, Chama cha Mapinduzi mkikatae kama ambavyo ulimkataa mwanaume ambaye humpendi, kama ambavyo ulimkataa mwanamke ambaye wazazi wako walikuchagulia ukawa humpendi, ndivyo mkikatai Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mkikatae kama mnavyowakataa majambazi. Leo hii bandari zetu zote amepewa Mwarabu, sio Mtanzania. Ningefafanua vizuri kwa sababu ya muda. Mkataba wa bandari una ibara 10 na una ibara 31. Ibara 8 ni za kutisha. Ibara ya 4 inasema mkataba huu utakuwa wasiri baina ya serikali ya Dubai na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo ambayo yamefanyika ndani ya mkataba ule. Nataka niwaambie hatuji kuyajua mpaka Samia anaondoka duniani, mpaka rais wa Dubai anaondoka duniani, mpaka tutakaposhika Chadema ndio tutaenda kufumua hizo siri walizozifanya gizani. Lazima mkatae. Uwanja wa ndege wa KIA wa Kilimanjaro International Airport wameshapewa Waarabu, bado hamuelewi. Misitu yote, mbuga za wanyama zote wamepewa Waarabu. Hivi tuko salama? Leo hii mafuta lita moja ya petroli serikali inachukua shilingi 100, na ndio maana mnaona pikipiki kwenda Vwawa ilikuwa 2,000. Leo ukikodi pikipiki unaumwa, unataka kwenda hospitali kwa mbaya, watakwambia 5,000. Bajaji watakwambia 2,000. Leo hii ni kwa sababu wamepandishiwa bei ya mafuta. Nani anayepandisha? Anayepandisha bei ya mafuta sio Maliki, sio Satatu, Sio Irasi wala sio Manyanya. Wanaopandisha bei za mafuta ni hawa hawa wabunge wenu akina Hasunga, wanaenda bungeni wanapitisha sheria mbovu, alafu wamekaa tu wanaitikia ndiyo Mheshimiwa Spika.
Ndugu zangu wananchi wa Hasamba, ni waombe itakapofika tarehe ya kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura kwa ajili ya vitongoji na mitaa, naombeni mjitokeze sana, asiwepo mtu wa kutokufika kujiandikisha. Naomba wote mfike mjiandikishe ili tukapate haki yetu kwenye sanduku la kura. Yaani pale ndipo tutakapoamua maamuzi ya maisha yetu yatakuwaje kesho. Lakini tukisema mimi hapana, acha wengine waende, maana yake ni kwamba hujitakii mema kwenye maisha yako. Maana yake siku itakapofika yule atakayekuwa amechaguliwa akienda tofauti katika hicho kitongoji au mtaa, usilalamike kwa sababu hukwenda kuamua. Lakini ukijiandikisha ukaamua ukaenda ukapiga kula, yule uliyempigia kapita, uko lazi kulalamika na kumlalamikia iwapo hataweza kutimiza yale ambayo aliahidi na ukaamua kumpa kula yako. Kwa hiyo niwaombe sana mujitokeze kwa wingi wana Hasamba. Najua Hasamba hii 2019 tumepata shida sana. 2019 wenye viti wetu wa serikali za mitaa katika kata hii ya Hasamba walienguliwa kwa maana ya kwamba eti hawajui kusoma na kuandika, jambo ambalo si kweli.
Umeme umepanda bei, maisha yamekuwa magumu. Maanake umeme ukipanda bei hakuna kitu ambacho tunaona kwa bei nafuu, vyote vitapanda. Maanake mashine watapandisha bei ya kusagia, kila kitu kitapanda bei. Hali iliyopo sio nzuri. Kwa hiyo ile wanasema kwamba tunasoma namba, wanasoma tunasoma sisi wote. Hata ukienda na kadi ya CCM kule kununua umeme, hata kuangalia usoni, watasema huyu bwana pale sasa ndio wale wale. Utaona kwa shilingi 9,000 8,000 umeme. Lakini la pili, mwaka kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Niombe ndugu zangu, kama kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa mtaa, kuna askari polisi ambao wanatoka si Shinyanga si Dodoma, wanaletwa hapa Vwawa kuja kunyang'anya wenye viti wetu wa mitaa, tutagawana nao kipindi hiki. Hatutavumilia. Mitaa imeshapoa, kata haiendi, halmashauri haziendi kwa ajili ya ujinga wao ambao wametuletea mwaka 2020. Tumepigwa vikali. Mtu analetwa anatoka Dar es Salaam anakuja hapa mtendaji, si mchwa askari polisi, si polisi kata sijui, anafanya vitu vya ajabu, anatuletea majanga sisi wana Hasamba. Niombe sana, hautavumilia. Tumejipanga kama Chadema kupambana na mtu atakayenyang'anya ushindi wetu kwenye kitongoji chochote kile ndani ya jimbo la Vwawa. Nimesikia wameitwa baadhi ya walimu, wameitwa Dar es Salaam kule. Tumepata taarifa hiyo, wao wanafikiri ni siri. Tumeshaambiwa uwe mwalimu gani wewe ambaye utakuja kunyang'anya kwenye kitongoji kimoja cha jimbo la Vwawa. Tukisha kutambua, bora ama kwenda si Zambia si Malawi, tusikutambue. Ukishatambulikana tu tutagawana na wewe. Tumeshajipanga pambana kwa nguvu zote zile.